Hola.
Sema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Amuua mumewe, amkata nyeti zake, akaanga. Kuna visa ukivisikia lazima ujiulize mambo mengi sana. Diana Machado mwenye umri wa miaka 33, mdada wa nchini Brazil, anaripotiwa kumuua mumewe kisha kumkata nyeti zake na kukaanga. Chanzo cha yote imeelezwa Diana alifanya hivyo baada ya kusalitiwa kimapenzi na mumewe Andre kwa kwenda kuchepuka na mwanamke mwingine. Wawili hao wana watoto wawili wa kiume wenye umri wa miaka 8 na wa kike mwenye umri wa miaka 5. Diane na Andre wamekuwepo pamoja katika penzi kwa miaka 10. Miaka miwili iliyopita waliachana, lakini wakawa wanarudiana na kuachana tena isivyo rasmi. Siku ya tukio imeelezwa kuwa wawili hao walikuwa kwenye ugomvi ambapo Diane alitaka kuachana moja kwa moja na mume huyo baada ya kuchepuka, lakini mwanaume hakukubali kuachwa na akawa anamtishia Diane kuwa kama hataki kuwa naye basi hataruhusu pia akawe na mwanaume mwingine zaidi yake. Wakati wa malumbano yao katika kujilinda imeelezwa Diana alikwepua kisu na kuwahi kumuua mumewe wake, kisha kwa hasira akaukata uume wake na kukaanga. Dada wa mume anasema anaamini wifi yake huyo alifanya mauaji hayo kulipiza kisasi baada ya mumewe kwenda kuchepuka. Diana ametiwa mbaroni na vyombo vya sheria. Hili ni tukio ambalo limetokea pale nchini Brazil ambapo linahusiana na wivu wa mapenzi. So wivu wa mapenzi ni hatari sana. Hizo yes, hii ni habari ambayo tumeona tushare na wewe kidogo baada ya kupata taarifa hizo kupitia vyanzo mbalimbali vya magazeti na TV kuhusiana na tukio hilo la kusikitisha kidogo. Katika picha unaweza kaona wawili hao wawili, mume na mke, ambao huyo mwanamke anaonekana hapo ndio aliweza kufanya tukio hilo pale nchini Brazil baada ya kumkata sehemu za siri mume wake na kukaanga. Sasa hatujapata taarifa kwamba baada ya kukaanga alifanya nini. Hiyo hatujapata taarifa, hatujaweza kujua kama aliweza kufanyia nini. Hizo ndo habari ambazo tumezipata. Tutakuletea habari zingine kadri tunavyoweza kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na matukio ambayo yanatokea kila kona ya dunia, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sisi Real Media tunakuletea matukio kila kona ya dunia: michezo, burudani, siasa, afya na maisha mengine ya kawaida. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare video zetu ili kwanza kupata matukio mbalimbali. Bye bye, tukutane katika wakati mwingineo.